Sana.
Yeah.
Bwana, kwanza hongera mkubwa kwa kazi unayofanya. Leo ni heshima ya Bongo Flava. Nadhani maua yanaweza kawa ndo mengi zaidi kuliko hata story ambazo tutapiga. Vile yale mazuri yote ambayo umeyafanya nadhani tunaweza tukawa tunayaongea kwa namna moja ama nyingine.
Nashukuru.
Na katika kitu ambacho napendaga natamani nikuulizage siku sielewagi elewagi. Unajua nikisikizaga beat ambazo unapitaga kwenye wewe unaweka verse.
Yeah.
Sauti yako kama inakuwa nzito kama nataka kumkaripia mtu hivi. Sijui unanielewa?
Yeah. Yeah.
Ndipo napotaka bakia. Kuna namna fulani waga inajazwa fulani hivi ile.
Yeah. Yeah.
Ile ndo namna yako ambayo uliona ni sahihi kabisa kwa unaweka flow zako, kwa sababu ni kama waga kama inakuwa kama ina hasira juu yake hivi.
Kumbuka muziki wenyewe unakufoka foka ujue. Na hilo swali ambalo unaniuliza wewe, kuna mtu kasikiliza Kitaa Rejects kaandika chini, mbona humo hujafoka kabisa? Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Kuna mtu kaniandikia comment hiyo nikacheka sana kwamba da, mbona humo hujafoka kabisa, kwa sababu kasikiliza album nzima afu mwisho album inaisha na ngoma inaitwa Life, ambapo kwanza ile Life ni kama nimenongoneza tu. My mind is all I have. Kinifanya nikaipoteza nitatoka kwa adabu. Umeelewa? Kaona kama mimi nimenongoneza humo bana, mzee wangu amadude makali, mstari noma, flow kali, lakini mbona kama hujafoka humu? Umeelewa? Kwa hiyo huu ni mziki wa kufoka foka, inabidi uchane, lakini sasa huwezi kufoka katika kila ngoma. Kuna ngoma nyingine zinakuhitaji, inabidi ujue kucheza na tonation kama artist. Kuna ngoma ambayo unatakiwa ufoke, kuna ngoma ambayo unatakiwa ulegeze kidogo na nini, umeelewa? Ukitaka kufoka kila ngoma utafoka paka katika ngoma ya mapenzi. Mpenzi mbona uji? Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Wakati mtoto atakiwa abembelezwe. Kama baby njoo.
Ndio.
Sio mpenzi mbona uji?
Fidie,
Utakuwa unakwama.
Unakuwa kama msanii wa Dea.
kwenye sumu nimekusikia unasema katika moja mstari wako, wabongo wa majuu hamna upendo mnajigawa.
Yeah. Hamna upendo mnajigawa.
Hii punchline ni
Uongo hauna miguu lakini skendo zina mabawa.
skendo zina mabao.
Wewe wabongo majuu hauna upendo mnajigawa. Mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao nilibahatika au nimekuwa nikibahatika mara nyingi napata show za nje, hususan ni majuu kwa maana ya Ulaya na Marekani na kwingineko. Moja ya experience yangu ilikuwa ni kama mwaka 2008 na 9.
Yeah.
Nilienda Amsterdam nikafanya show Amsterdam na Rotterdam. Nikiwa Rotterdam kwenye show, natoka nje nikakutana na wabongo wanajadili ile Timbs alovaa, Timbs kwa maana Timberland boots.
Okay.
Ile Timbs alovaa original.
Yeah, uliovaa wewe.
Yes, nilikuwa disappointed sana kwa sababu naingia kwenye gari, alikuja Mkenya ananikimbilia, ananiomba nilipe hela ili niende kesho yake nikafanye lunch na familia yake, wapige picha na kila kitu.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani mtu haja kunifuata kwenye gari bana, sikia na hii hapa euro 1500, naomba uchukue hii, mfahamishe unakaa wapi kesho je nikufuate. Uje nyumbani kwangu tupige lunch, tupige picha na familia yangu. Nitafurahi sana. Sasa nikaona imetoka hiyo, nikaanza sasa kuwa nakaa na wabongo wenyewe. Wengi nikagundua wanasemana vibaya, wengi hawasapotiani, wengi hawana maelewano sahihi. Kwa hiyo kikani disappoint kidogo kwa sababu hizi community nyingine ziko strong kwa sababu wako pamoja, kuanzia wa Kenya, Waganda wa nje wako pamoja, wa Ethiopia wa nje wako pamoja, wa Nigeria ndio usiseme. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hata hawa wasanii wa Nigeria wamefanikiwa kufika huko mbali kwa sababu wako na strong communities huko nje, huko abroad ambazo zinawasupport.
Yeah.
Nakumbuka nilikuwa niko New York 2009, kwa mara ya kwanza inafanyika Niger Night ndani ya New York. Nashangaa magari kibao watu wanaambatana vipi? Ah, those are just Nigerians, nini wanafanya Niger Night? Kwa hiyo ikawa inachukua attention kwamba kila Alhamis wanafanyaga Niger Night pale Manhattan, New York. Imeenda hivyo mpaka kaja kafikia hatua unaona watu kama P Square wanafanya show yao sijui DC, wanaweka kiingilio $500 kwa 1000 na watu wanajaa.
Yeah.
Hiyo ndio ikapelekea Akon akaona, sasa kama hawa watu wanaweza wakacommand crowd ambayo inakuja kulipia mpaka 500 mpaka buku kwa ticket, hawa wanaweza ka biashara. Kwa hiyo baada mimi kufanya nao kazi wanilipe, bora ni wasaini hawa chini ya Konvict. Kwa ndio mambo yao yalianza hivyo. Haya mambo yametokana na community yenyewe inavyokuwa inakusupport na vitu kama hivyo. Lakini sasa community ya Tanzania ambao wako abroad wengi hawana maelewano sahihi, wengi wana itilafu za pana pale. Vitu vingine ni kama closed door family kind of thing. Nimeviongea kwa sababu tu ya elaborate huo mstari uweze kuelewa kama ni vitu ambavyo niliviona na vilini disappoint kidogo. And I feel like labda tukianza kuwa tunaviongea inaweza kasaidia wao tena kukaa chini na kuanza kuelewana, kwa sababu bila umoja wao ni ngumu hata sisi kama sisi kusogea. Na ndio maana tulazimu inabidi tupige makolabo na watu wengine tuweze kuwa accept katika hizo community zao, tuweze kupata mchanganyiko ule. Lakini tulipaswa kuwa na strong community ambayo inatupush sisi kama sisi.
Wanasema kwamba mbongo ambaye anaishi nje ana ule Ana ule ufundi kujua, yani ni mjuaji sana.
Yeah.
Hata ukiwa unafanya naye discussion anakuchukulia kama da, unajua FID Q uko zako Mbuguruni sasa hivi tunapiga story, hamna kitu unajua.
Yeah.
Inasemekana hivi.
Ilikuwa iko hivyo, lakini nafikiri imebadilika siku hizi kwa sababu wengi wana utulivu. Kwa hiyo wanaona jinsi ambavyo sehemu yeye ambayo kaona ni ya msingi kiasi cha kuzamia. Kuna mtu kama Baba Levo anaweza kaibuka toka kaa siku mbili akaondoka. Inakuwa inasababisha uulize, huko Bongo kukoje? Mbona kama hamuoni kama ni big deal huku mkabakia? Sijui umeelewa vizuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo zamani, wako wamestuck inside the image of an era that's gone. Wamebaki wako na fikra mgando za zama ambazo muda wake ushapita.
Oh yeah.
Lakini wengi saizi washagundua kwamba Bongo ni dili, Bongo ni mtikasi, na unaweza kawa yoyote Bongo, na kama haitoshi nje siku hizi hakichangiki. Zamani mtu alikuwa anaenda zake nje, unaweza kutuma mahela Bongo, watu ndugu wanajenga wanafanyaje. Siku hizi unapata hela, lakini kutokana na system ilivyotengenezwa, unachokipata kinatosheleza kwa ajili ya maisha yako kuishi, ulipie rent, upeleke mtoto shule, upige pamba moja mbili, uingie club, upige, inaisha hapo.
Yep.
Kwa hiyo ni kama system inakulazimisha wewe uwe mkazi wa pale, sio tena yule baharia ambaye unaibuka unakichanga. Wewe Junior kwenu Zanzibar,
Tanga.
Tanga.
Tanga Zanzibar wote ni wale wale tu, nisema tu mchagua tu atokee huko sogea.
Ndugu yangu kweli.
Au Deo unaniambiaje mzee wangu? Sasa umeona
Sawa. Tanga Zanzibar ndio wale wale.
eh? Sasa Tanga pia si unajua wenyewe tena wewe ndo mtu sahihi sasa wa kuongea naye.
Mabaharia of course, yeah. Kabisa yeah. Mtu wa kwanza Tanzania kutoka nje. Nipo hapa baharia.
Yuko sahihi ujue. Baharia ya kwanza anatokea Tanga.
Yeah.
Msela wa kwanza ule kitambaa kimening'inia nyuma anatokea Tanga. Msela wa kwanza kuingiza vitu ambavyo haramu kama unga na vingine anatokea Tanga.
Eh bana.
Mteja wa kwanza kumuona katika maisha yangu mimi alikuwa anatokea Tanga. Huyu ndo mteja wa kwanza, ni anakula unga, ni ajidunga, afanya. Sijui umeelewa vizuri. Wako mbele ya muda sana hawa watu, lakini kwa sababu wenyewe wanaona kwa sababu wanakaa baharini nje dakika 0.
Sawa. Before
Yeah.
sija jump into my question, nataka tubaki hapo kwenye umoja ambao wasanii wetu kutoka Tanzania huko ughaibuni wanaukosa. Tukirudi hapa Tanzania, umoja huo upo kweli? Kwa sababu juzi tukapiga story na Chino, anasema umoja huo pia haupo, and that's why hata yakitokea matatizo kwa wasanii na wasanii unakuta upendo unakuwa hauonekani. Sasa tukirudi hapa kwetu Bongo, wasanii wana umoja kama ambavyo unaung'ang'ania upatikane huko Ulaya?
Kumekuwa na magroup ya umoja wa wasanii mengi, lakini ukiingia katika yale magroup unagundua kwamba kuna wengine ambao wao wanaamini ni wakubwa kuliko wale magroup, kwa hiyo hawapo katika yale magroup. Lakini pia tukija katika masuala ya wasanii kama wasanii wana vyama vyao. Kama wasanii wa Bongo Flava wana chama chao kinaitwa TUMA ambacho ni Tanzania Urban Music Association. Sasa katika TUMA ukienda mule katika wale wasanii wa Bongo Flava unakuta wale wakubwa kabisa A-list hawajihusishi nacho hicho chama wala hakitambui. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kunakuwa kuna disconnect za hapa na pale, lakini ukizichunguza kwa undani ni watu kuvumbiana tu na kusahau kwamba kuna nguvu ya umoja. Umoja kwa maana ya kwamba united we stand, divided we fall. Umoja kwamba ndio unaweza kuwa mkubwa, lakini kuna masuala yanakuta na ukubwa wako yanakutingisha. Kwa hiyo unakuwa unahitaji msaada wa watu wengine. Sijui, kwa hiyo nafikiri kama wasanii wanakuwa wanakwama hapo. Topic yangu mimi ilikuwa inahusu kama Watanzania namna ambavyo tunaweza kusogea.
All right.
Wasanii wa Nigeria wamesogea kwa sababu ya community yao. Mnigeria anaona ni sahihi kumsupport Mnigeria kwanza.
Okay.
Umeelewa vizuri?
All right.
Na yuko radhi kuwa yuko sehemu. Sijui kama hata mnafahamu vizuri. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao tulibahatika kusoma Marekani pia. Tukiwa tuko kule, mwenzetu kwa Mnigeria, akija Mnigeria anatuconvince kinoma. Oi, man, oi, oga, this guy is bad news man. You should attend though. Should attend though. Anakusisitiza kwamba lazima uende ukamuone na nini. Tunajikuta bana poa tunaenda. Sijui umeelewa. Kwa hiyo wao kama wao wanajipigia PR zile. Wana promo mdomo. Bana huyu jamaa noma. Sasa Mtanzania kule anataka kuwa Mnyamwezi. Hana muda kwanza bana. Kamcheki Platinum. Amna, sio leo.
Unamwona Platinum bado.
Hivi.
Chris Brown ana show next month. Busy bar.
No.
CND. Yeah.
Noma sana.
Sasa hiyo sio sawa kwa sababu inabidi ujifunze namna ya kusupport your own. Ndio namna ambavyo mnakuwa na namna ambavyo mnatengeneza ecosystem. Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba sasa tuna singeli, muziki unafanya vizuri sana. Lakini katika hesabu za kimataifa haumo. Unajua kwa sababu gani haumo? Kwa sababu ecosystem, mfumo wetu ya kiuchumi ambayo ina support hizi sanaa kila kitu, haisupport aina hiyo ya muziki. Tuna wakazi wa Masaki wanasema kama singeli sio kitu chao, hawataki kukisikiza kabisa.
Wakati sisi kama watu wabunifu tunaona kwamba hiki kitu kinaweza kikatuvusha. Umeelewa vizuri eh?
No, yeah.
Sure.
Kwa hiyo wao wanachagua kwamba hiki hapana, hiki ndio. Kwa hiyo hakipati ile support. Yaani msanii wa Singeli hana hizo hits ndani ya Spotify, ma Apple Music, mawapi, hafanyi vizuri. Kwa hiyo mwekezaji anaangalia namba zako zikoje, ndio anakuja kuwekeza.
Sure.
Wengi ambao wanawekeza ile mipunga, unakuta mtu anapewa unasikia mtu kapewa sijui dola milioni 10, 15, 5, 3 ambazo ukizichange ni b kadhaa za Mtanzania.
Yeah. Of course.
Haoni sababu ya kuziwekeza katika Singeli kwa sababu hana Singeli haina hizo numbers
Numbers.
Sure.
huko. Lakini mtaani anafanya vizuri, bajaji zote, bodaboda zote tunawasikia wanetu wana benki. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sisi kama Watanzania, sisi kama jamii ya Tanzania kukaa na kuangalia namna ambavyo tuna structure ecosystem yetu iweze kubeba hivi vitu viendane kama ambavyo hype lilivyo.
Okay.
Eh?
Si ndio?
Sawa.
Yes.
Bana, inabidi tuanzie tulipo maana yake sasa.
Ehe.
Yaani tuanze.
Sasa licha ya yote ya washikaji zangu, kuna vile maisha yanakunyokea mpaka watu wako karibu unasema yes, hapa mwenzetu umetoboa. Yaani kila mpango unaoweka kwa ajili ya maisha yako basi unapata suluhisho chap. Sasa hii ndio maana Mix tunakuambia kila hatua Mix. Sasa tukisema kila hatua Mix tunamaanisha kwamba katika kila hatua ya maisha yako Mix tuko na wewe. Iwe umekwama salio la Mix alitosha, sisi tunakukamilishia muamala wako. Muhimu tunakupatia mkopo wa Boostisha. Ikiwa kama unataka mkopo wa kukamilisha mipango yako ya maisha tunakupatia Nivushe Plus, au vibana eh? Na sio mkopo tu, sisi kama Mix tunakupatia pia kibubu kitakachokuwezesha wewe kuweka akiba kwa urahisi ili ukamilishe malengo ya kwako wewe ili baadaye maisha yako yakae poa. Unajua maisha ni kujipanga JR. Asa malipo ikoje? Hakuna tena kutembea na cash kwa chochote unachotaka kulipia, iwe huduma ama bidhaa, unalipa kwa simu upesi kwa haraka. Sasa tukupe nini kingine? Weka humu, tembea kila hatua na maisha yako na Mix, utatushukuru baadaye. Sasa kufurahia huduma, piga nyota 150 nyota 01 alama reli ama pakua Mix Super App, kwa sababu kila hatua ni Mix, Mix ni zaidi ya pesa.
Si ndio? Bana Fid Q tupo naye hapa. Bana mkubwa, na leo ni heshima ya Bongo Flava. Kwa katika siku hizi kama ya heshima hivi mge tunaendaga tuna throwback kitambo kidogo pale ambapo tulipokuwa. Ni katika pita pita zangu nilishia kufuatilia story moja ya ngoma ya Langa, Rafiki wa Kweli.
Yeah.
Nikaambiwa kwa mule ndani kwenye watu ambao pia aliwahi kuwazungumzia, alikuwa akiwaongelea, alikuwa anasema nao, wewe pia ni moja wapo, kwa sababu ni kama kuna namna nyinyi hamkuwa sawa hadi siku ambapo jamaa anafariki. Nataka nifahamu kwa upande wako, situation ya jamaa anafariki afu anafariki mkiwa hampo sawa, na ni kama kuna namna alikuwa anatema nyongo kuhusu wewe, uliichukuliaje? Na kuna muda ulitamani labda mngekuwa mliyazungumza kabla mwana hajavuta?
Well, kwanza kabisa katika Rafiki kwa kweli mimi sihusiki mule. Alikuwa inspired na friends. We were friends, we were friends, real good friends, we were friends. And I remember when, unajua kitu. Hiyo kitu ni ya Stephen Marley.
Sure.
Sawa eh? Pili, hata alivyoanza kutema nyongo kuhusu mimi, alinitext akaniambia kwamba oi, nothing serious, you my guy. Sawa eh? Kwa hiyo siamini kama alikufa na kinyongo na mimi kwa sababu sijawahi kumfanyia kitu chochote kibaya.
No.
Alikuwa ni mtu wangu, ni mtu ambaye nilikutana naye kwenye show ya Kikosi cha Mizinga.
Ndio.
Nikamfahamisha kwamba wewe nakuona kama unaweza kuja kawa mtu fulani balaa sana baadaye. Yaani msanii fulani mkubwa ghafla baadaye. Fast forward miezi miwili mitatu baadaye ikatokea mambo ya Pop Star. Ya ile brand ya soda, ya ile brand ya soda.
South Africa kaenda. Sure.
Akashinda. Mimi nilikuwa mtu wa Master J wa karibu na wengineo, tunasikia kwamba watu wa Pop Star wana show yao Coco Beach. Nikaenda Coco Beach kwenda kuangalia show ile. Umeelewa vizuri, kwa sababu nilikuwa naenda weekend Coco Beach kila siku, sababu ndio mitaa yangu ile Masaki.
Sure.
Basi nashangaa katika mtu aliyo perform pale alivyoshuka, ananifuata yule jamaa kwa ana perform. Ananiambia, "Oi, unakumbuka mimi?" Nikamwambia, "No." Nikamwambia, "Mimi sina umesahau tuliongea katika show ya Kikosi kule, uniambia kwamba nitakuja kutoka nitakuwa mtu fulani." Huwezi amini maneno yako yametimia, nimeenda, nimeshiriki, nimeshindana na watu kama 200, 500, nimetoka mimi nimekuwa pop star. Na ndio mimi ambaye niko na hili kundi na nini. I was like wow. Kwa hiyo kuanzia hapo tukawa washikaji wa karibu. Ndio maana nimefanya naye Chagua Moja, nimefanya naye ngoma inaitwa Ni Hayo Tu.
Sure.
Na kuna nyingine ambazo hazikufanikiwa kutoka.
All right.
Kwa manake ile ilivyokuwa inaonekana kama mna tofauti ni kwamba ni yeye ndo alitaka kuitengeneza hivyo. Kwa sababu umesema ni kama alikutext.
Kuna namna ambavyo of course alinitext, lakini alikuwa anajaribu kutengeneza mazingira hayo kwa iweze kumfaidisha kwa Kusogea.
Na ilitiki.
Haikuwa serious.
Na ilitiki, ndio maana hata sasa hivi mwana kama nakuuliza hivi kwa upande wako sasa,
Sijui yeye kama ilimlipa, lakini yeye aliona kama ni engo sahihi ya kutengenezea attention nafikiri, lakini haikuwa kitu serious.
Kwa sababu ni kama imebakia kwamba inaonekana kwamba Langa amefariki akiwa kama hayuko sawa na Fidi.
Sidhani ni mapokeo ya mtu mwingine ambaye alobaki na hiyo story, ambaye hajui nini ambacho kwa kinaendelea ndani, lakini ni moja kati ya watu wangu ambao nawamiss, na ni talent ambazo nazitambua zingeweza kutusogeza mbele zaidi, kwa sababu unapozungumzia swala la bilingual, ile alikuwa ni original zaidi. Umeelewa vizuri, alikuwa anachana vizuri Kiswahili, anachana vizuri Kiingereza, maandishi, kila kitu. Yeah.
Si ndio sasa.
Na unakumbuka kuna Freestyle Friday?
Yeah, sure.
Nilikaa naye na tukafanya Freestyle Friday pia.
For real.
Yes.
I remember that.
Ina maana leo ndo tumejua rasmi kwamba kumbe ninyi mlikuwa hamna beef yoyote isipokuwa ilikuwa ni kitu ambacho wanatengeneza.
Nothing serious. Alikuwa familia. Alikuwa familia, yeah.
Alright. Ni heshima ya Bongo Flava, lazima tupeane maua kama ambavyo inatakiwa kuwa au vibana, eh? Moja kati ya watu ambao umewa raise kwenye game na walifanya poa since waamue kuwa raise na tukaona zile movement zao zinaenda poa ni Young Killer. Young Killer na amekuwa mpaka akisema like Father Fid Q ameplay part kubwa sana kunifanya mimi kufikia hapa. But this time around kijana hatumuoni sana, ana off nyingi kuliko on kwenye industry ya music na watu wanaonyesha kabisa kwamba wanamuhitaji. Kwa kuwa wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa nao karibu na umemtengeneza vile alivyo, wewe unazungumza kumwambia nini shida na nini ambacho kinapelekea akakaa kimya sana kwa muda mrefu?
Young Killer actually he's actually one of the rawest, ni mmoja kati ya wakali sana. Nakumbuka naye pia nilifanya naye Freestyle Friday. Ilivyotoka Freestyle Friday yake inaonyesha East Africa TV, mimi nilikuwa niko Musoma kwenye tamasha. Nilipata simu nyingi sana, kila mtu anauliza udogo ni wapi, udogo noma, huyu ni nani, huyu maproducer nani, wote wako tayari kumfungulia milango afanye naye kazi na nini. Kwa hiyo naikumbuka impact yake kama imetokea jana tu. Sijui saizi anafanya kitu gani, sijampata katika mawasiliano kwa muda kidogo, lakini najua anaendelea vizuri, najua yuko katika mahusiano na amekuwa pia mtu mzima. Kwa hiyo ana maisha yake fulani ambayo ni mapya, sio tena. Unajua katika muziki ilivyo, kuna kipindi unakuwa una muda sana studio na kuna muda unakuwa uko busy na masuala ya familia na nini na inaitwa growth, unakuwa umekuwa.
Yeah. Hivi huwa haumcheki au dogo naye hakucheki bwana Msoloki?
Masuala ya kuchekiana ni masuala ya two way. Sometimes unaweza kumcheki mtu ambao mtu akakucheki. Kwa hiyo ndio maana nikwambia kwamba tuna muda hatujapata mawasiliano vizuri ya kujua nini kinaendelea na vitu kama hivyo, lakini nimekuwa nikikutana naye katika shughuli muhimu za kijamii kama misiba na vitu kama hivyo.
Si ndio?
Kuna kitu nakiona hapa Fid Q,
Yeah. Yeah.
kuna mstari wako mmoja unasema katika ni hayo tu nadhani.
Yeah.
Amini usiamini, Fid Q ndio sauti ya mtaani. Je, mtafurahi nikishuka chini kama mademu wa marubani?
Wa marubani. Yeah.
Hii ilikuwa ni punchline ambayo unamlenga nani?
Hizo ni zile ambazo zinaitwa one size fits all, yani size moja lakini inamfiti yoyote atakayehusika. Umeelewa eh? Kwa maana kwamba mtafurahi nikishuka chini kama mademo wa marubani. Yani unajua unapokuwa demo wa rubani, furaha yako ni kusikia baby ameland safe.
Yeah.
Kwa atakuwa anakuja nyumbani tayari. Kwa hiyo mtafurahi nikishuka chini kama mademo wa marubani, sababu wenyewe wanafurahia tu rubani kama ameshuka chini. Akiwa anasafiri anakuwa na mawazo mengi, ndege sijui atatua vyema na nini. Kwa akisikia ametua anafurahia. Kwa hiyo kuna katika masuala ya sanaa unaweza kukutana na watu hawafurahii vitu ambavyo unakuwa unafanya na vitu kama hivyo. Sasa huwezi kuforce kila mtu akakupenda mzee wangu. Kihistoria Yesu alikuja kwa ajili ya kuwakomboa kondoo wa Bwana. Umeelewa Bwana, na kuwarudisha kuni. Lakini hao kondoo waliamua kumning'iniza msalabani. Sasa mimi nani ambaye Fid Q tu anakuja kuona anapiga matuma punchline, ma metaphors na masimiles eti uishi na mimi tu. So sawa. So lazima huwezi kupendwa na kila mtu.
Yeah.
Inabidi ujue hilo swala na uwe na ngozi ya chuma katika hilo swala ukubali. It don't matter wewe ni mtu mwema kiasi gani, it don't matter wewe ni mbaya.